Nataka nikutie moyo mtu wa Mungu unayepitia magumu, unayepitia shida, kwamba magumu yoyote utakayopitia isiwe sababu ya wewe kukata tamaa au kumwona Mungu ni mbaya, kumwona Mungu kwamba amekuacha. Amini kwamba baba zetu wa imani walipitia ziki, walipitia adha, waliteswa sana, lakini bado tumaini lao kubwa lilikuwa kwa Mungu. Sisi wengine hapa tunapitia kipindi kigumu na kibaya sana. Tumepotelewa na mpendwa wetu ambaye anaitwa Sifa, lakini tunamwambia shetani kwamba shetani, hii ni bado. Sisi hatutamchukia Mungu, hatutamnenea Mungu mabaya kwamba Mungu sijui wewe hauko. Hapana, ni maumivu tuko nayo, lakini tutaendelea kuinama mbele za Mungu na kumwambia Mungu, tunakushukuru kwa kutuamini na kutupitisha katika magumu haya. Kwa mimi nikwambie mtu wa Mungu, utakayepitia jambo lolote gumu, isiwe sababu ya wewe kumwona Mungu hayuko au Mungu hakupendi. Iwe tiketi ya wewe kujisogeza mbele za Mungu kwa unyenyekevu, na huku ukijua kwamba siku ya siku usiojua unaweza na ukapoteza uhai, na ukipoteza uhai utaenda wapi? Maana Biblia inasema kwamba heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, maana wanakwenda kupumzika pamoja na matendo yao, yakiambatana na matendo yao. Sasa utatakiwa ujiangalie sana matendo yako, unaishije unapopitia magumu. Ni wakati mzuri sana wa kujikagua na kusema, Mungu, naomba niongoze katika kizazi hiki ambacho ni kizazi cha dhuluma, ni kizazi kiovu, ni kizazi ambacho unatamani kwamba usingelikuwako. Mimi ni kusihi mtu wa Mungu, jitie nguvu katika Bwana, kwa sababu mabaya hayataacha kukujia kwa sababu tu uyataki, yatakujia hata kama hautayataka. Mungu wa mbinguni akupe kuelewa haya. Amen.